Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana wa Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumanne, tukiwa katika hii oktava ya Pasaka, yaani zile siku 8 baada ya Pasaka. Na katika oktava hii siku ya Jumanne, somo letu la kwanza linatoka katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume, sura ya pili mstari wa 36 hadi ule 41. Na somo letu la Injili ni kadi ya mwinjili Yohane, sura ile ya 20 mstari ule wa 11 hadi ule wa 18. Wapendwa wana wa Mungu, tafakari yetu ya leo kadi ya masomo yetu inatuelekeza kwa namna pekee kutafakari jambo hili, nalo ni hili: kwa ufufuko wa Yesu Kristo sote tuhesabiwa haki kwa kufanya toba ya kweli. Naam, sote kwa upendo wa Mungu twaitwa wana wake, na yeye ni Mungu wetu. Wapendwa wana wa Mungu, tendo la ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo linatuwezesha na linakuwa neema na baraka kwetu, hasa ule uwezo wa kupokea vipawa vya Roho Mtakatifu pale tu tunapofanya toba ya kweli. Ni kwa dhambi zetu imekuwa sababu ya kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo, na ni kwa kupitia toba ya kweli kwa dhambi zetu tupokea neema na baraka na kuhesabiwa tena haki kuwa warithi na wana wa Mungu. Ni kwa sababu hii leo kwa namna pekee tunatafakari juu ya neno hili: kwa ufufuko wa Yesu Kristo sote tuhesabiwa haki kwa kufanya toba ya kweli. Naam, sote kwa upendo wa Mungu twaitwa wana wa Mungu, naye yeye ni Mungu wetu. Mtume Paulo kwa kujaliwa ujasiri na nguvu ya Kristo mfufuka, haoni haya kuwaambia Wayahudi ukweli kuhusu wokovu wao baada ya kufanya kosa la kumuua mwenye haki, yaani Yesu Kristo. Hata sasa Mtume Petro anakuambia wewe na mimi ambao twahitaji huruma na neema ya Mungu, na anasema tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mpokee kipawa cha Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari ule wa 38. Ndugu yangu, ni kwa jina la Yesu Kristo twaweza kupata msamaha wa dhambi na kupatanishwa tena na Mungu Baba. Na ni kwa njia ya ubatizo tunafia dhambi na kuzaliwa wapya katika ishara halisi ya ufufuko wa Yesu Kristo. Naye alituokoa katika nguvu ya giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa Mungu na wa mwanaye wa pekee wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Hii tunasoma katika waraka ule Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 13 hadi ule wa 15. Ili tufaidi neema za ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, ikiwa ni pamoja na vipawa vya Roho Mtakatifu, yatupasa kufanya toba ya kweli Ikiambatana na kuzaliwa upya kwa njia ya Roho Mtakatifu. Toba ya kweli ni kutambua kule kujikwaa kwangu na kuyaacha maanguko hayo, huku nikifuata njia iliyo sahihi, yaani Yesu Kristo pasipo shaka yoyote ndiye njia sahihi ya kufuata, kwani kwa ufufuko wake yaliyo ya kale na ya sasa yajayo yamekwisha eleweka. Tuendako sasa twakujua. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu naye ni Mungu wenu. Yohane sura ya 20 mstari wa 17. Ili tupate mastahili ya kumshika Kristo mfufuka, yatupasa kufanya toba ya kweli kama nilivyokwisha kusema. Yesu anamwambia Mariamu na kumkumbusha toba ya kweli. Huu ni wito wa kujitakasa kwa yale mambo yanayotukwamisha kuiona sura ya Mungu. Mastahili yetu baada ya kuhesabiwa haki kwa kufanya toba ya kweli na toba ya kweli ni maisha ya utakatifu. Maisha mapya baada ya ufufuko ni maisha ya utakatifu kwa wote wanaoridhia njia ya Kristo. Kuridhia njia hii ni kufanya toba ya kweli. Tendo hili la toba ya kweli ndani na katika Kristo linatupa mastahili sawa bila kujali historia zetu mbaya huko nyuma, makabila yetu, hata utaifa wetu. Tendo hili linatupa uhalali wa kuwa wana wa Mungu, na maandiko yanatuambia, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjue. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari ule wa 39. Tendo hili ni upendeleo mkubwa sana kwetu na upendo wa Mungu wa ajabu. Je, watambua jambo hilo? Je, wayajua mapungufu yako? Na je, waona umuhimu wa kupatanishwa na Mungu Baba kupitia ushindi wa mwanawe dhidi ya uovu na dhambi? Njia na namna yetu ya kuishi baada ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo inatusukuma kuishi upya katika kutenda na kunena. Ni maisha ya ushuhuda wa kweli. Kwa maana hii, Mtume Petro anasema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 40. Leo tunaishi katika kizazi chenye ukaidi uliokithiri. Leo walio wengi sio kwamba tu hawamwamini, ila pia hawaoni maana ya maisha yenye uhusiano mzuri na Mungu. Wengi wamefikia hatua ya kuona historia nzima ya wokovu wetu kama hadithi za kufikirika tu. Tupo kwenye wakati wa ponda mali kifo chaja. Mtu yeyote na hasa kiongozi akikosa hofu ya Mungu ndani yake, maisha na utu wa kibinadamu hauna tofauti na bidhaa rahisi na isiyodumu kuwahi kutokea. Leo tunashuhudia mauaji ya wazi na katili kuwahi kutokea.
Jambo muhimu la kujifunza katika maisha yako, unatafuta nini na kwa sababu gani? Unatafuta nini na kwa sababu gani? Mariamu anamtafuta Yesu Kristo kaburini akiwa analia, ili hali Yesu Kristo ameshafufuka. Yesu anamwambia, mama, unalilia nini? Unatafuta nini? Naye huku akidhania kuwa ni mtunza bustani akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, niambie ulipomweka, nami nitamwondoa. Mwinjili Yohane sura ya 20 mstari wa 15. Mariamu bado yupo kwenye fikra za kimauti wa Yesu. Ndugu yangu, Mariamu mara baada ya kumtambua Kristo anaanza maisha mapya. Yesu anakuwa mwalimu wa maisha mapya. Mariamu analisema jambo hili toka ndani ya moyo wake, na hali ilikuwa hivi. Yesu akamwambia Mariamu, yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yaani mwalimu. Yohana ile sura ya 20 mstari wa 16. Mwalimu ndiye ajuaye yale tunayotaka kujifunza. Mwalimu ndiye ajuaye siri ya kile tunachotaka kukijua. Mwalimu hutuongoza, hutuelekeza na kutuonyesha kuona kile anachokiona yeye, ambacho ndicho kusudi ya yale tunayojifunza. Huyu ndiye mwalimu. Ndugu yangu, hatuwezi kuona na kujua siri ya maisha ya umilele bila kuwa mwalimu wetu Yesu Kristo. Tutaona yale anayoona Kristo endapo tu tunamwamini, kumsikia na kuwa tayari kujifunza. Yesu anasema, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Yohane sura ya 6 mstari wa 35. Kupata neema na baraka yatupasa kumwamini Kristo, naye anasema aniaminie mimi kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji hai itatoka ndani yake. Yohane sura ya 7 mstari wa 38. Kuishi maisha ya ufufuko na uzima yatupasa kumwamini Kristo, naye anatupa hakikisho hilo kwa kusema, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Mwinjili Yohane sura ya 11 mstari wa 25. Na hapa ndipo tunaposoma ile habari ya Lazarus. Kumwamini Yesu Kristo ni kumwamini Mungu Baba aliyempeleka na kumwamuru kuyafanya yote. Naye Yesu akapaza sauti akasema, yeye aniaminie mimi haniamini mimi, bali yeye aliyenipeleka. Mwinjili Yohane sura ya 12 mstari ule wa 44. Tunapomwamini Kristo tunafunuliwa makusudi yake hapa duniani na kufanywa kila mara kuishi katika nuru yake. Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Mwinjili Yohane ile sura ya 12 mstari ule wa 46. Na mwisho, tunaweza kujua na kuzifanya kazi alizozifanya Kristo endapo tunamwamini. Amin, amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atazifanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Mwinjili Yohane sura ya 14 mstari ule wa 12. Ndugu yangu, Yesu ni nani kwako? Je, unayo imani thabiti kwa hayo unayoishi ndani na katika Kristo Yesu? Petro akamwambia, Tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Tuombe. E Yesu, niwezeshe kufanya toba ya kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie JUMANNE njema, lakini usiache ku-SHARE, ku-SUBSCRIBE na vile vile ku-COMMENT. Kwa kufanya hivyo utaendelea kupata habari njema hizi na kamwe hautajutia, kwa sababu tutalishwa vizuri na kuelewa neno la Mungu. Nikutakie JUMANNE njema katika hii oktava ya Pasaka.